Dar es Salaam, hiyo technical working group, fanyeni uhamasishaji shirikishi. Yaani bima ya afya labda iliyoko mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya NHIF, pamoja na bima zingine sijui CHF, pamoja na wadau hawa, mdesign kitu shirikishi kiende chini kwa umoja wenu wote, mkahamasishe watu. NGO naye niingie ndani yake, watu waelewe. Watu wanatumia hela nyingi, siku mgonjwa ameshalazwa wodini, wangeweza wakatumia hizo hela mapema walivyochangishana, wakakatiana bima za muda mrefu, lakini unakuta huko tuliko NGO ipo. Kwa hiyo iwe ni responsibility ya kila mdau aliyeko humu kupitia hii technical working group, mshuke chini hivyo hivyo kama strategy ya uhamasishaji shirikishi usiotegemea tu bima ya afya ya taifa, usiotegemea tu sijui ni CHF, usiotegemea tu Wizara ya Afya wala CHMT wala RHMT, na wadau mwende mkaimbe ule wimbo wa elimu kwa wananchi, tuongeze wigo na kasi ya wananchi kuelewa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwenye eneo lipi kati ya maeneo 10 yatakayohitaji uratibu? Nimejiridhisha kwamba maeneo haya yanashabihiana na yale yaliyoko wizarani na kwamba kweli Dar es Salaam mmeamua kushusha swala zima la uratibu wa mifumo iliyoko wizarani pia lishuke ngazi ya mkoa ili kurahisisha tafsiri ya miongozo ya kisera itekelezeke huku chini. Baadhi ya maeneo yameshasemwa na Dr. Ellen hapa. Kubwa ninalotaka niseme, uratibu huu utaishia kwenye mwongozo. Nawapa uhakika kabisa kwamba swala hili litaongozwa na sisi wote. Hakuna hapa atakayeliongoza peke yake. Tuna modo ya uongozi huo kwenye uratibu wa masuala ya Global Fund katika ile secretariat ya uratibu, ambapo private sector au non-government sector inakuwa na co-chair na Wizara ya Afya anakuwa chair. Lakini mambo haya ni uboreshaji tu na ubunifu. Kama kule tuna wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndo wanaratibu operations katika mikoa na wilaya. Mimi sishangai kuwa na viongozi watatu pale katikati. Lengo langu mimi sio kumwacha NGO pembeni, naye awe na sauti kwenye meza ya uongozi. Yaani hapa kuna Wizara ya Afya, kuna TAMISEMI na kuna NGO. Wote tunafanya pamoja ili tukishamaliza hicho kitu tumekubaliana, tutaenda kukitekeleza vizuri kwa umoja ule ule mpaka chini. Shughuli inakuja pale tunapotengeneza mfumo wa uongozi, unamwacha huyu anakuwa mjumbe, kumbe naye ni implementer. Mimi nadhani imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo ruksa kutengeneza formality hiyo ambayo mnaona nyinyi ni nzuri na itawasaidia twende mbele. Kama Wizara ya Afya wako occupied, iko pale TAMISEMI, iko pale NGO, mambo yanasonga mbele kwa sababu miongozo ya utekelezaji tunao. Kama TAMISEMI hawapo, Wizara ya Afya wapo, nyinyi mpo, mambo yanasonga mbele. Hiki ni kitu cha teamwork, sio kitu cha mtu mmoja. Kwa hiyo muende na uhuru huo kutengeneza mwongozo. Katika baadhi ya maeneo ambayo mmeyasema, naomba mzingatie hizi building blocks zote. Msipotengeneza MNE, Monitoring and Evaluation Framework, tunafeli kuanzia siku ya kwanza. Na hiyo monitoring, hiyo timu ya tathmini hiyo, msitathmini tu kwa ujumla ujumla wake, tengenezeni scorecard. Kila siku nasema mwaka unaokuja 2022 ni mwaka wa rangi ya nyekundu, njano au kijani katika tathmini. Utachagua wewe uko eneo gani. Mujiwekee wenyewe hizo indicator. Na sio tu kwamba hapa mtazifanya wenyewe mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tumesema ni kama pilot fulani, ndio zitakuja mpaka juu kule kwenye technical working group za kule juu. Ulitakiwa kufanya nini wewe technical working group ya kule juu? Hivyo hivyo utafanyiwa tathmini kwa hizo rangi tatu. Lakini katika hizi technical working group nimefurahi sana swala la Universal Health Insurance ambalo lipo kwenye group ya financial.
Management. Swala la bima ya afya kwa wote linakuja. Watanzania waliojiunga na bima ya afya kwa wote ni 14%. Hawa wengine waliobaki hawajajiunga popote, lakini kati yao 26% ndio hawana uwezo. Wengine wana uwezo, lakini hawakati tu bima. Wanadhani kwamba wakiugua wakija hospitali wataweza kumudu zile gharama. Wanapofika sasa hospitalini, utasikia waziri, mimi nimelipa milioni 2, milioni 3, nimeishiwa kabisa, naomba msamaha na mgonjwa wangu bado yuko wodini. Mimi namwambia hasa ndugu, milioni 2, milioni 3, si ungekata bima ya miaka 3 wewe? Waziri, mimi sijui hata sielewi. Elimu haipo huko. Kama tulivyofanya mpango wa kuelimisha kuhusu uchanjaji chanjo ya Uviko 19, mpango wa harakisha na shirikishi Dar es Salaam, hiyo technical working group, fanyeni uhamasishaji shirikishi. Yaani bima ya afya labda iliyoko mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya NHIF, pamoja na bima zingine sijui CHF, pamoja na wadau hawa, mdesign kitu shirikishi kiende chini kwa umoja wenu wote, mkahamasishe watu, NGO naye niingie ndani yake, watu waelewe. Watu wanatumia hela nyingi, siku mgonjwa ameshalazwa wodini, wangeweza wakatumia hizo hela mapema walivyochangishana, wakakatiana bima za muda mrefu, lakini unakuta huko tuliko NGO ipo. Kwa hiyo iwe ni responsibility ya kila mdau aliyeko humu kupitia hii technical working group, mshuke chini hivyo hivyo kama strategy ya uhamasishaji shirikishi usiotegemea tu bima ya afya ya taifa, usiotegemea tu sijui ni CHF, usiotegemea tu Wizara ya Afya wala CHMT wala RHMT. Na wadau mwende mkaimbe ule wimbo wa elimu kwa wananchi, tuongeze wigo na kasi ya wananchi kuelewa. Lakini hili swala Daktari Dr. Ellen, sijui kama ulikumbuka kulisema master plan ya vituo Dar es Salaam tuna vituo huenda vingi, lakini vimekaa eneo moja moja. Nenda kule Mbagala, kila siku naambiwa kule watu ni wengi wanahitaji huduma za uzazi, lakini Dar es Salaam inapokuwa hivi, tuna master plan sisi wapi? Hata leo tukiambiwa kuna trilioni hii hapa, labda tumeitafuta kwa umoja wetu sisi, tunaenda kujenga wapi na wapi katika maeneo ambayo ni strategic. Nadhani huko kwenye haya mambo ya service delivery lazima pia ifikirie na yenyewe ndani ya building blocks zingine, redistribution ya watumishi. Kuna mtu amesema mtumishi anapangwa pale, ukienda kumuuliza unapokea mshahara, umefanya kazi gani, hana vifaa, aliajiriwa tu akawekwa hapo. Mnafanyaje mapping na kufanya redistribution? Sambamba na hilo kwenye service delivery hii hapa swala la productivity. Productivity ikoje? Uwiano wa watu walioko eneo lile na workload iliyoko hapo. Kama mnaniambia kwamba watu wanaondoka kwenye vituo vidogo wanaenda kupata huduma kwenye vituo vikubwa, sawa. Hivi wanapoondoka kwenye vituo vidogo wanaenda vituo vikubwa, wanaondoka na zile dawa zilizopelekwa vituo vidogo, wanaondoka na zile gloves, wanaondoka na zile oxytocin, wanaondoka na zile resources zote na supplies zote zilizopelekwa kituo kidogo. Wanapoenda Mwananyamala wakajaa pale mpaka tukaanza kuwakosa vitanda vya kuwaweka kule, workload inabaki kiasi gani? Resources zile anatumia nani? Nilifanya ile study, niliona kwamba huenda ikawa watu wanapohama kwenye lower facilities kwa sababu wanataka kwenda kutibiwa kwenye vituo vya juu, hawaondoki na rasilimali. Wale waliobaki pale wanatumia vipi? Productivity nani anaiassess? Lakini nataka muangalie pia masuala hayo ya kwenye service delivery, clinical service audit and resources utilization audit, human resource workload distribution. Haya mambo mnafahamu ni ya kitaalamu. Yakoje? Mtakuja na hizo indicators za performance ya service delivery. Hii clinical service audit, mtu amekuja hapo ameingia. Jana nilitoka hospitali fulani nikaambiwa kwamba kwa uwepo wa watumishi hawa waliopo na idadi hii ya wagonjwa wanaohudhuria hapa, ukigawanya labda indicator inaonyesha mtumishi mmoja anahudumia wateja wawili watatu. Ndio tunavigawanya gawanya vipi hivi vitu kuonyesha ratio za workload iliyoko pale? Ni mambo ambayo tunataka kuyajua kwenye hizi service delivery pillars zinayatazamaje. Lakini Mambo ya yale ya Makole model mlikuwa mnajifunza kile kipindi, yanazamaje yaonekane kwenye hizi service delivery arrangements. Yote yanaangalia productivity, ili mtu akiingia kazini huko Makole huko, nakumbuka ni Dodoma, walikuwa wanagombana kile kituo kila siku, lakini ni health center ina department moja na ina theater inafanya upasuaji. Hii ina watumishi 152 na huku mnasema kwamba watumishi wanatakiwa wawe 52. Tulipoenda pale tukaanza kusema kabla hujatoka kwenda nyumbani onyesha umehudumia cases ngapi. Watu walianza kutafuta wateja hewani hawawaoni. Productivity. Lakini saa 4 asubuhi unawakuta wako mjini, kila mtu ana shughuli yake, mwingine kachelewa kuondoka, mwingine kawahi kuondoka, kwa sababu hakuna mtu anayeangalia workload ya umeingia umefanya nini, ili tupate ile absolute workload. Saa nyingine sio swala la ikama. Unaweza kuwa na ikama kubwa lakini client ni wachache. Unaweza ukawa na client wengi kinyume chake. Kwa hiyo haya mambo tunataka kuyaona mnaya capture vipi. Walitaka kugombana muuguzi na daktari kwa sababu mteja alikuwa anakuja kwangu, wewe umemuelekeza kule, kwa nini? Si nilidhani haupo, kwa sababu kila siku huwa haupo. Kwa hiyo kuna scenario kama hizi. Scenario nyingine, mkoa fulani mtumishi yuko anatakiwa ili afanye kazi yake akutane na mtumishi mwingine ambaye ni dental officer, manake yeye amesomea mambo dental laboratory, lakini huyu kapangwa kwenye kile kituo ambacho hakina dental officer. Kwa hiyo yeye kule ni dental laboratory. Matokeo yake yeye amepewa kazi ya kwanza kukusanya hela za CHF, lakini huku mkoani aliko dental officer kazi hazifanyiki kwa sababu mwenzake huyu msaidizi wake hayupo. Kwa hiyo wagonjwa wanatoka hapa wanaenda kule, hawaji hapa wala hawaji hapa. Matokeo yake tunapoteza, ndio ufanisi tunaousema wa 36% unapotea bure. Mshahara unalipwa, productivity ya tulipoamua hamisha huyu peleka kule, matokeo yake ziliongezeka huduma zingine 6 mpya. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo tunapoangalia productivity, msisahau, kwa sababu input zinazokenda sasa kwenye vituo vyetu zitapimwa output yake kulingana na nyinyi mmesuka vipi productivity assessment na hizo scorecard assessments. Mengi tutaendelea kuyasikia hizo siku 90 zikiisha, mumeharmonize vipi hizi habari tunapoelekea sasa kupata mwongozo wa kwenda kutekeleza. Naamini pila zingine zitakuwa zimeshaanza kutekeleza mapema, lakini nitakuja mimi mwenyewe tena kwenye kikao kama hicho kuja kushuhudia milestone ambayo mmeenda nayo katika hizo siku 90. Sio mbali hapa, si Februari tu, hii ni Disemba, Januari, Februari end tunakutana hapa. Basi baada ya kusema hayo, mi naiona nuru mbele ya safari. Nilikuwa namwambia RMO tusimame, hii ndio legacy ambayo mtaiacha RHMT, na nina hakika kabisa kwa Dar es Salaam wanaopenda kufanya kazi kwa kuchakarika, kitu hiki kikishafanikiwa Dar es Salaam, hakuna mkoa mwingine wote utashindwa kufanikiwa, kwa sababu kazi, mkoa huu ni mkubwa, una watu wengi na mambo mengi. Sasa kama wameweza hapa, watashindwaje watu wengine jamani? Dar es Salaam oye! Tunawategemea, mchango wenu ni mkubwa katika kuleta mabadiliko. Mungu awabariki.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.